Jina la Yesu Kristo. Acha tuseme asante kwa Mungu ambaye ameruhusu kwamba tusimame hapa mchana wa leo tugawe neno lake pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kukawia, chukua Biblia zetu, tunasoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 4 hadi wa 7. Waibrania, Musha anatusomea Waibrania 14 mstari wa 4 hadi wa 7. Nami nitasoma Waibrania tu sura 10 na mstari wa 38. Waibrania sura 4 mstari wa sura 11 mstari wa 4 hadi wa 7.
Ndiyo, tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Amina.
Tusema mpaka 7.
Mpaka 7. Tano inasema, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba amewapa thawabu wale wamtafutao. 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yatakayoonekana bado yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Amina.
Sura 10 mstari wa 38 unasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje tumesoma marefu kidogo, lakini somo yetu ya mchana wa leo inasema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Amen. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni moja ya ahadi kubwa katika Biblia kwamba mwenye haki wa Mungu sherti aishi kwa imani. Ingawaje machafuko ingie katika dunia, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Unaweza kukutanana na majaribu fulani, lakini kama uko mwenye haki wa Mungu utaishi kwa imani. Unaweza patwa na magonjwa, lakini kama uko na imani, kama uko mwenye haki wa Mungu utaishi kwa imani. Ingawaje mazingira ni mazito sana, lakini neno la Mungu linasema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele tuendelee, tutaeleza kwanza mwenye haki wa Mungu ni nani, na imani ni nini, na kuishi kwa imani nayo ni nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaeleza kwanza ni nani ambaye anaitwa mwenye haki wa Mungu. Unaweza kuingia miaka mingi kanisani, lakini haujawahi kuitwa mwenye haki wa Mungu. Unaweza kuomba sana, lakini haujawahi kuitwa mwenye haki wa Mungu. Ni nani ambaye anaitwa mwenye haki wa Mungu? Mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye anatembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye anatembea pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye haki, na wale ambao wametembea pamoja na wale wameitwa wenye haki wa Mungu. Kinyume cha haki ni uovu. Kinyume cha mwenye haki ni mwenye uovu wala mtenda dhambi.
Mtu anaweza kuingia miaka mingi kanisani na angali muovu na hajawahi kuorodheshwa katika orodha ya wenye haki wa Mungu. Mwenye haki wa Mungu ni mtu ambaye anatafuta amani, kwa sababu Kristu anaitwa mfalme wa amani. Kama umemwamini, inakubidi utafute nao pia amani ili uitwe mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wa Mungu ni yule mtu ambaye ana ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, na najua kwamba hata nikifa siogope, Mungu nitamuona. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye amesikia na kufuata maneno ya Mungu. Yule ambaye ameingia kanisani, amesikia maneno ya Mungu, ameyashika na kuyafuata, ni yule ndiye ameitwa mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba somo letu tunasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kama umechagua kutembea pamoja na Mungu, utaishi kwa imani. Kama umekubali maneno yote ya Mungu, utaishi kwa imani. Na tumefunza kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na tumaini. Imani ni kuwa na uhakika kwa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani tuliamini kwamba ulimwengu uliumbwa, hata kama hatukuona, lakini kwa imani tumeiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani tunakuwa na matumaini kwa Mungu, ingawaje tupitie hali nzito, lakini kwa imani tuna matumaini kwa Mungu. Imani humaanisha kumtegemea Mungu kwa hali zote zile za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba imani ni kumtegemea Mungu kwa hali zote za maisha ambazo tunaweza kutanana nazo. Tukisema imani, tunatoka kwenye kutokuweza na tunaelekea kwenye kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Imani iko juu ya milango zote za fahamu. Kusema imani ina dépasser les cinq sens. Tukisema milango yote ya fahamu, tunaona kuona, kusikia, kunusa, kugusa. Imani iko juu ya ile mambo yote. Tunaamini hata mambo ambayo hatujawahi kuona. Tunaamini mambo ambayo hatujawahi kunusa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndiyo imani. Imani ina dépasser les cinq sens. Imani iko juu ya fahamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kuishi kwa imani, vivre par la foi, ni kuishi kila siku na katika hali yote ukijua kwanza Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwa imani ni kuishi kila siku na katika hali zote ukijua kwanza Mungu ni nani, na ya pili unajua kwamba yale ambayo alisema sherti aifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kifaransa nasema le juste vivra par la foi. Pale ni présent ye iko continuel. Hawaseme kwamba mwenye haki anaishi kwa imani. Hapana, mwenye haki ataishi kwa imani. Inamaanisha leo mwenye haki anaishi kwa imani, kesho ataishi kwa imani, kesho yake ataishi kwa imani, mwaka kesho ataishi kwa imani. Kila siku mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuishi kwa imani ni kujua kwamba Mungu ni nani. Kama hujawahi kuelewa Mungu ni nani, hauwezi ishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye imani anajua kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye imani anajua kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote. Ya pili, anajua kwamba Mungu anajua yote. Anajua kwamba Mungu ni Baba wa upendo. Mungu ni mwenye kweli zote. Mungu ni mwaminifu tena ni wa kweli. Mungu yupo kila mahali, iko juu ya mambo yote. Ni Mungu wa milele, tena hawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki anapaswa kujua kwanza Mungu ni nani. Kama haujawahi kuelewa Mungu ni nani, hauwezi weka imani na matumaini yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua kwamba Mungu anaweza yote, Mungu anajua yote, Mungu yuko mahali pote, Mungu yuko juu ya mambo yote, Mungu ana nguvu zote, yeye ni wa milele, yeye ni wa huruma, hakika utaweka imani yako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia mzuri, utaona kwamba mashujaa wote wa Biblia na wale ambao walitenda mambo makuu katika Biblia walifanya kupitia imani. Na tunawaita mashujaa wa imani. Mambo ambayo walifanya ilipita fahamu za watu wengine, kwa sababu waliweka tumaini yao mbele za Mungu na walijua kwamba Mungu anaweza yote na hawezi kubadilika, na yale ambayo alisema sherti aifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kugeuka, anaweza kusema hivi leo, kesho anasema sikusema hivi, lakini Mungu aliye juu mbinguni, kila kitu ambacho alikisema ni sherti aifanye. Sisi tu ndio tunapungukiwa na imani, lakini Mungu ni mwaminifu na anaweza yote, anajua yote, iko mahali pote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tukisema kutembea wala tukisema kuishi kwa imani, ina maana gani? Kuishi kwa imani. Niliposoma Biblia niliona mifano ya wale mashujaa wa imani. Ya kwanza, tafsiri ya kwanza, kuishi kwa imani ni kutembea pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuishi kwa imani ni kutembea pamoja na Mungu. Mtu anaweza kuingia miaka mingi kanisani na bado hajaanza kutembea pamoja na Mungu. Mfano wa Enoko katika Biblia itatusaidia kuelewa jinsi ya kutembea pamoja na Mungu. Enoko alizaliwa mwaka wa 622 kisha Adamu kuumbwa, na ni wa septieme generation kisha Adamu. Adamu aliishi wakati dhambi zilianza kutawala dunia, wakati watu walijihusisha sana na mambo ya dunia, wakamsahau wala wakamwacha Mungu aliyewaumba. Lakini Mungu alipotazama ulimwengu akakutana kungali mtu mmoja mwenye haki, naye aliitwa Enoko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tulisoma katika Waebrania kwamba Enoko alitembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu inamaanisha kuishi katika njia za Mungu, kutafuta uwepo wa Mungu katika hali zote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yule ambaye ametembea pamoja na Mungu anatafuta uwepo wa Mungu wala presence ya Mungu katika mambo yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mchuruzi, Anatafuta presence ya Mungu katika uchuruzi wake. Kama ni mwanafunzi, kila siku analika presence ya Mungu katika masomo yake. Kama ni mfanyakazi, anahitaji kila siku presence ya Mungu katika kazi yake. Ile ndiyo kutembea pamoja na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wa wakati wa Enoko wengi walijihusisha sana na kuoa na kuolewa, kulima, kujenga, lakini Enoko yeye akashirikisha Mungu katika mambo yake yote, akaishi katika presence ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba akakuwa nabii juu ya mji wa Yuda. Gisi wengine wako nafanya dhambi iko na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inashuhudia kwamba kupitia imani ya Enoko akatoweka, Mungu akamchukua, hakupitia njia ya mauti. Bwana asifiwe. Kwa sababu alitembea pamoja na Mungu. Tulisema kwamba somo letu nasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kama unapenda kuishi kwa imani, inakubidi kwanza utembee pamoja na Mungu, ualike presence ya Mungu katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma zote unazozifanya kanisani, ualike presence ya Mungu, uache Roho Mtakatifu njo akuikalie, Roho Mtakatifu njo akuongoze katika njia zote za Mungu. Pale utaitwa mwenye haki wa Mungu kwa sababu unatembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndiyo maana ya kwanza ya kuishi kwa imani, ni kukubali kutembea pamoja na Mungu. Na kutembea pamoja na Mungu inamaanisha kushika njia zote za Mungu, kualika presence ya Mungu katika hali zote za maisha. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Mpendo uliye hapa, kusudi uishi kwa imani, itakuomba kwanza utembee pamoja na Mungu, ualike presence ya Mungu katika mambo yako yote. Bwana asifiwe. Maana ya pili ya kuishi kwa imani ni kutii maagizo yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwa imani ni kutii maagizo yote ya Mungu. Tunapaswa kutii mambo yote ambayo Mungu ametuagiza kufanya. Tunasema tunapaswa kutii mambo yote ambayo Mungu ametuagiza kufanya. Bila imani ni vigumu kutii amri zote za Mungu. Imani ndiyo inatusaidia kutii amri zote za Mungu. Tunasema kwamba maana ya pili ya kuishi kwa imani ni kutii agizo zote za Mungu. Na hapa tutajifunza mengi kupitia mtumishi wa Mungu Nuhu. Tunasema tutajifunza mengi kupitia mtumishi wa Mungu nani? Nuhu. Ilifika wakati ulimwengu wote ulitenda dhambi, na Mungu akaazimia kuharibu wanadamu wote, ndege pia wanyama. Lakini Mungu alipochunguza akakutana kungali mtu mmoja tu mwenye haki mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutana mtu mmoja tu ndiye amehesabiwa haki mbele zake. Naye aliitwa nani? Aliitwa Nuhu. Somo letu tunasema mwenye haki ataishi kwa imani. Nuhu akaonekana mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu alitii amri zote za Mungu. Wakati Mungu anaazimia kuharibu ulimwengu wote, ndege na mnyama, anakutana Nuhu tu ndiye mwenye haki. Anasema sitaharibu Nuhu pamoja na wanadamu wenye dhambi. Mungu akadévoiler plan yake kwa Nuhu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akadévoiler plan yake kwa Nuhu. Ukibaki mwenye haki kwa Mungu, utajua siri za mbinguni. Ukibaki tu mwenye haki mbele za Mungu kama vile Nuhu, utajua siri za mbinguni. Mungu akaambia Nuhu, sasa nataka kuangamiza ulimwengu wote, ndege, mnyama pamoja na wanadamu, lakini kuona uko mwenye haki mbele zangu, nitakuokoa wewe na jamaa lako lote. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki mwenye haki kwa Mungu, pia utasaidia jamaa lako kuokoka. Lakini mambo ambayo Mungu alimwambia Nuhu kwa akili za binadamu ilikuwa jambo ngumu. Mungu akamwambia Nuhu, utajenga safina. Ndio jambo ya kwanza hili. Lakini mahali ambapo Nuhu alikuwa akiishi hakukukua bahari. Utajenga safina mumilia ambako hakuna bahari. Ya pili, Nuhu hakukuwa mjengaji, Nuhu hakukuwa menuisier, alikuwa mlimaji. Lakini Mungu anamwambia utajenga safina. Jambo mbili ngumu. Ya kwanza, utajenga safina mahali ambapo hakuna maji. Ya pili, Nuhu haiko mjengaji, lakini akasema vile Mungu wewe nasema nitaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu ananiambia nijenge, ingawaje hapa hakuna maji, nitajenga. Ingawaje mimi siko mjengaji, niko mlimaji, nitajenga. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba imani ni zaidi ya fahamu zetu. Imani ni zaidi ya fahamu zetu, na mwenye imani anatii neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nuhu akaanza kujenga safina mahali ambapo hakuna maji, na Nuhu mwenyewe ajue kujenga, ni mlimaji, lakini anafanya nini? Anajenga. Nilisoma kitabu kinasema Nuhu alijenga safina muda wa miaka 100. Miaka 100 Nuhu iko najenga safina ili tu aheshimie nini? Neno ambalo Mungu alimwambia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Pia Nuhu alikuwa mhubiri wa ajabu, kwa sababu ingawaje Mungu alimfunulia siri, Nuhu hakunyamaza. Gisi iko najenga, iko natangaza. Mungu atawangamiza mtu na iko najenga mwaka mmoja mpaka miaka 100. Ujitie kwa nafasi ya Nuhu, miaka 100 uko najenga safina wala bateau mahali ambako maji haiko. Gisi iko najenga, watu wako na mcheka. Sasa ingawaje wanicheke, bora tu niheshimu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki yule ambaye anatembea kwa imani inamubidi atii neno ambalo Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikuwe juu ya akili zako, kama Mungu alisema sherti ataifanya, ukitii kwa imani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nuhu anajenga, Nuhu anajenga, gisi iko najenga, iko na hubiri, watu wanamcheka. Nuhu akujiuliza maji itatoka wapi? Alijua tu Mungu ni mwenye haki na lile ambalo alisema sherti alifanya. Nuhu alisimamia pale miaka 100, hakukuwa déçu. Haiko sawa Kristo wa leo. Mungu akimwambia kitu leo ili semeni haifanyike, anakuwa déçu, anasema Mungu alisema uongo. Kama uko mwenye haki, unatembea pamoja na Mungu na unatii agizo lake, hata miaka ipite, sherti atafanya. Nuhu alijenga muda wa miaka ngapi? Miaka 100. Kisha miaka 100 Mungu akamwambia, okay, unayalisha, ingia ndani. Lakini mvua haianza kunyesha. Nuhu alifanya siku 7 katika mashua na mvua haianza kunyesha.
Bora tu atii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anajenga miaka 100 mahali ambapo hakuna maji, anahubiri, watu wanamcheka, lakini anaendelea tu mbele kwa sababu Mungu alisema. Anaingia katika mashua, mvua haianza nyesha muda wa siku ngapi? 7. Iko ndani, mvua haianza nyesha, lakini anasema nitatii tu kwa sababu Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutembea kwa imani inatuomba kwanza tutembee pamoja na Mungu. Ya pili, tutii amri zote za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mtu anaweza kuingia mkanisa miaka mingi, lakini hata tii maneno ya Mungu. Kusikia ni jambo moja na kutii ni jambo lingine. Lakini kama uko mwenye haki wa Mungu ambaye unaishi kwa imani, inakubidi utii maagizo yote ya Mungu. Usijiulize Mungu atapitia wapi. Hata muda upite, kama alisema, utaona siku moja atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mtu ambaye anaishi kwa imani anamheshimu Mungu kwa sadaka zake. Mtu ambaye anaishi kwa imani anamheshimu Mungu kwa sadaka zake. Ya kwanza tulisema kwamba mtu ambaye anaishi kwa imani anatembea pamoja na Mungu. Ya pili, mtu ambaye anaishi kwa imani anatii amri zote za Mungu. Ya tatu, mtu ambaye anaishi kwa imani anamheshimu Mungu kwa sadaka zake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mfano ambao tulikamata hapa katika Biblia ni mfano wa Abeli, mtoto wa Adamu, ambaye alimheshimu Mungu kwa sadaka zake. Kila siku wanatufunza katika Biblia jinsi Kaini na ndugu yake Abeli walikwenda kumtolea Mungu sadaka, lakini sadaka za Abeli zikapata kibali mbele za Mungu, sadaka za Kaini zikakataliwa. Niliposoma vitabu vikaonyesha kwamba Abeli alitoa wazaliwa wa kwanza wa mifugo vyake, tena akatoa ile yenye kunona ya kumpendeza Mungu. Il a donné les meilleurs prémices, malimbuko wala mazao vizalio vya kwanza vya mifugo vyake. Ile ndiyo Abel alitoa, lakini Kaini akatoa sadaka ya kawaida. Biblia inasema hata kama Abeli amefariki, lakini sadaka yake ingali nasema leo mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mtu anaweza kutoa sadaka na imfurahishe Mungu. Tunasema mtu anaweza kutoa sadaka lakini haifurahishe Mungu. Lakini kama uko mtu ambaye utaishi kwa imani, lazima uheshimu Mungu kwa sadaka yako na uachane na sadaka ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, na kuishi kwa imani ina signification tatu. Signification ya kwanza, kuishi kwa imani ni kukubali kutembea pamoja na Mungu. Tumwige ndugu Enoko ambaye alitembea pamoja na Mungu na Mungu akamfanyizia yale ambayo hajawahi kufanyizia watu wengine, kwa sababu Enoko alionekana mwenye haki mbele za Mungu, anatembea pamoja na Mungu, akachukuliwa mbinguni bila kupitia njia ya mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Wa pili ambaye tulisoma ni Nuhu ambaye alitii agizo zote za Mungu. Ingawaje Mungu aliharibu ulimwengu, mekuona Nuhu alitii agizo yake. Mungu akamwepusha yeye pamoja na jamaa yake yote. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Na watatu ambaye aliishi kwa imani ni Abeli. Usizani kwamba sadaka ya Abeli ndiyo ilituma anakubaliwa na Mungu. Hapana, ni imani iliyosindikiza sadaka ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Haiko sadaka iliyompatia Abeli kibali, na imani iliyosindikiza sadaka ya Abeli. Haiko kujenga mashua ya Nuhu iliyompatia kibali, lakini imani iliyosindikiza Nuhu kwa kujenga safina. Kulikuwa wengine wamenizia wa mingi, lakini Nuhu alijenga akiweka imani mbele za Mungu na akitii neno ambalo Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, uelewe kwamba hata kama uko Mkristo unaweza kukutanana na majaribu, unaweza kupitia shida nyingi, lakini usiseme kwamba Mungu amekuacha. Jaribu kwa Mkristo inamsaidia kupanda ngazi ya juu ya imani, kwa sababu imani inatuletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatuletea amani. Hata upitie shida, kama una imani utakuwa na amani pia. Imani inatuletea furaha. Mtu mwenye imani ana furaha, hata augue, lakini ataonyesha hali ya furaha kwa sababu anaweka matumaini yake mbele za Mungu. Pia imani inatusaidia kuwa na ujasiri katika kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tuko wadeni wa kuambia kila siku, tuambie Mungu, Baba utuongezee imani. Baba utuongezee imani. Yesu anaambia wanafunzi wake, imani yenu ikiwa ndogo kama punje ya nazari, mtaambia mlima utoke hapa na utatii, kwa sababu umekuwa na imani. Hata ufanye miaka mingi kanisani bila imani hauwezi kubarikiwa. Hata upokee ahadi za Mungu kila siku iitwayo leo, hata wakutabiri kila siku, kama hauna imani ila haiwezi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo wanapenda sana maombi na wanapenda sana unabii, lakini wanamtabiri kila siku, lakini maisha inabakia yale yale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna imani. Hata Mungu akwambie kwamba nitakufanyizia hivi, kama hauna imani haiwezi kutendeka. Na kila mtu ambaye Yesu alimponya alisema ufanyiziwe kadiri wala sawasawa na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, kila siku tumwambie Mungu atuongezee imani. Kila siku tuambie Baba utuongezee imani. Na kwa kuishi kwa imani inatubidi tutembee pamoja na Mungu. Tutafute presence ya Mungu katika mambo yetu yote. Tutii kila neno ambalo Mungu ametuambia kufanya. Na kwa mwisho tumheshimu Mungu kwa kumtolea sadaka zetu. Tukiheshimu zile prinsipe tatu: kubariki Mungu atatubariki, kuponya Mungu Moja. Kuinua Mungu atatuinua, lakini hata tufanye miaka na miaka kanisani bila imani, tutakuwa tumechoka bure, tutakuwa tumepoteza muda bure. Lakini tuambie kila siku, tumwambie Mungu utuongezee imani. Asubuhi utuongezee imani, mchana utuongezee imani, usiku utuongezee imani. Pia tuheshimie zile prinsipe tatu, na Mungu atatubariki. Bwana Yesu atubariki sote, abariki neno lake. Amen. Tunasimama sote kanisa, tunaambia Mungu kwamba tuna haja atuongezee imani. Ulio yaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Ulio yaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Mkristo ambaye anapaza sauti anaambia Mungu atuongezee imani.
Neno lako ni wazi na ni amina kwetu, ambalo limetusisimua tena kusema ya kwamba wakati umekutana imani zetu zimepunguka, wewe waja kwa kutuongezea na kwa kushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Hivi ndivyo ilikupendeza ya kwamba ushushe hili neno kwa ajili ya mioyo hii ambayo kwa jina la Yesu.